Naam, ni time ya mastori ya town.
Yes, umesikia vizuri bwana, Jahazi mpaka hiyo moja moja baadaye. Collab George Bantu, Captain Gada Jihabash na Fetilicious. Kwa ni masaji.
Wanakushikashika tu eh?
Umeona bana eh?
Afu anakuuliza nini?
Eti umeumia eti unaokandakanda na
Umeumia? Naumia. Unatoka pale hujapata jasho hata kidogo, ila unaweza ukaita baba kijacho.
unaitwa Baba Kijacho.
Umeona eh?
Tuangalie kile ambacho tunaenda kufanya kule kwenye masaji.
Wasichana wanaofanya shughuli hizi za massage maeneo fulani fulani hivi, nilikuwa nimekwenda pale kupata hiyo shughuli ya massage.
Ndio. Massage na massage ndio.
Umeona bana eh? Wanalalamika bana hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Ah, sio huku tu.
Unaona
Wewe wanaanzia huku kichwani
Mbona Tanzania huku.
Wale wanapita popote wale feti.
wakufanya hivi. Walala, ujue ukishuka huku lazima ulale.
Walala.
Wale usipoangalia wanapita popote. Umeona mbona wanapandisha huku nguo bana vipi? Hebu tulia, masaji mgongoni tu hapo.
Wewe mwenyewe unakuwa una uwezo hata kusema tulia. Wewe mwenyewe umetulia tayari.
Unasikia tu unasikia tu mtu aguruma guruma tu. Unadeke.
Wasinzia sinzia. Walala.
Sasa unajua wanalalamika, wanasema bana sasa hivi katika kipindi hiki ambacho kuna corona bana, wateja hakuna. Sio wateja kutoka hapa nyumbani wala wateja wazungu. Unajua kwa sababu gani hakuna? Kwa sababu ile corona ndio hasa ya maeneo yake haya. Kwanza kuna mambo mawili ambayo tunaambiwa tuchukue tahadhari, ile kushikana. Kwa hiyo ina maana ile massage unashikwa kweli kweli. Unaona bwana, sasa lazima uogope ile. Kwa hiyo uende.
Mita moja hamna pale na.
Alafu pili, hamna ile social distance, kwa sababu lazima akupumulie vizuri hapa ili upate hamu ya kitu kingine.
Mita moja hamna.
Unaona mpaka hapo eh? Upate hamu ya kitu kingine hata baadaye.
Ngoja nifafanue hamu ya kitu kingine. Ni kwamba kama ulienda kwa ajili ya masaji ya kichwa na shingo, akikupumulia vizuri hapa, unaweza kusema basi mwili mzima.
Ndio. Sawa.
Akikufanyia mwili mzima pia unaweza kuomba service nyingine.
Yaani kuna
Na uombi anakuuliza, vipi, kuna kingine chochote ungependa?
asa mkulungo pale.
Hata kama ni cha binafsi.
Unaweza mkulungo kwanza moja unaweza kuona kama noma hivi. Akili inasema hivi nikimwambia hii atakuwa anaona nini au unaona hiyo hiyo. Wewe ndio unakotaka kusema hiyo hiyo. Ni anajua Kwa hiyo baada hapo ni bei.
Umeona bwana?
Do.
Sasa bwana wamesema bana wateja kutoka hapa ndani ya nchi na nje ya nchi hawapatikani. Walikuwa sasa wanasema huwa kwa kawaida ujira wao wa kulipwa wanalipwa kutokana na kila mteja anayekuja unavyomhudumia.
Okay.
Malipo yako aina mbili. Kuna malipo ya kwamba umemhudumia mteja, kwa hiyo mwenye chumba chake cha massage anakulipa kutokana na yule mteja uliyomhudumia, commission pale.
Okay.
Lakini pia kuna ile tip ya yule mteja mwenyewe kwa kusikia umefanya vizuri anakutipu. Na malipo ya aina tatu siwezi kuyatangaza hapa. Bado mchana watoto wanasikiliza.
Kwa hiyo tukufollow kwenye Instagram.
Yanaitwa mtiri. Sasa hiyo mtiri nini nitafute baadaye.
Subiri tuku.
Mfollow Captain Tanzania Instagram. Muulize.
Wakina dada hawa hapa tusikilize.
Hali mbaya. Tunalipwa kutokana na, yani tuseme tunalipwa mwisho wa mwezi. Lakini unaangaliwa, unakaguliwa kazi yako na jinsi unavyofanya kazi.
Ndio. Sawa.
Sauti tu, unasikia sauti.
Lakini kwa sasa hivi yani takwimu yetu ya kazi imeshuka. Unaangaliwa kwamba labda umefanya kazi kwa siku, umefanya kazi watu wangapi, umehudumia watu wangapi.
Umewashika shika.
Hali mbaya, yani hali mbaya. Mwingine ndio hivyo kama hivyo anakuja yani kama anakunyanyapaa, hataki umshike. Ndio hivyo yani unakuta tu mwingine anakuwa tu anasema tuombe Mungu, tunafanya hivyo.
Bana.
Lakini ingawa bado tunajikinga, labda kuna sanitizer, kuna maski, ni hivyo, lakini yani unaishi tu kwa kuomba Mungu. Ila sasa hivi hamna. Kwa nyuma kabla ya hii ugonjwa walikuwa wanakuja, lakini sasa hivi kwa sababu ya corona, mwisho wa siku hapa itabidi tu kufunga, kwa sababu unakuta kama hivyo wateja wanapotea, sisi tutakuja kufanya nini?
Oho.
Na hali yenyewe kama imebana, unafanyaje? Inabidi tu tufunge.
Sauti nzuri kama hiyo anakuambia kaka, vipi, kuna kitu kingine chochote unahitaji? Utakataa? Subutu yako.
Na hicho kitu kingine unaweza ukaagizia mabagia za pilipili.
Hata ukiagiza kisamvu utapewa.
Sambusa za nyama jamani.
Sasa hapo bado hamna lockdown ujue. Hapo mjaambiwa kukaa ndani.
Ni watu tu wateja wenyewe wamechukua tahadhari.
Kwa hiyo watu wateja wenyewe wamechukua tahadhari. Sasa ikifikia sasa ile watu hawatoki, hawaendi sehemu yote, ni biashara gani zitafungwa?
Unafunga. Unafunga. Hizi ndio aina ya biashara unafunga hizi.
Biashara nyingi tu zitafungwa.
Dada mwingine ambaye anafanya shughuli hiyo, huyo hapa tumsikie.
Hali mbaya tangia ugonjwa ulivyoanza, wanaogopa kufanya hivyo vitu kwa ajili ya si unajua ukimfanyia mpaka umguse mkono. Sasa kuna yule ambaye anasema Mungu yupo. Mwingine anapaka sanitizer lakini bado anaogopa, anasema mimi sifanyi chochote naondoka.
Ndio.
Scrub 4000, massage 50,000, kuna 25,000. Hawaonekani, tunamtanguliza tu Mungu mbele na kufuata ushauri ule unaotoa watu wa afya.
Ndio. Wataalam.
Itabidi tu watu wafunge. Tafunga.
Tafanya nini?
Umeona? Hivi wote wana sauti nzuri hivi?
Sasa mimi sijaelewa.
Yani mwenyewe nashangaa yani.
Ase.
Labda kwenye vile mimi sijaelewa vitu viwili. Alivyosema kwa mtu anakuja sema mimi sifanyi chochote anaondoka.
Anaenda kufanya nini kwanza?
Ameenda kufanya nini?
First of all ameenda kufanya nini?
Alafu cha pili yule dada mwanzoni kasema unalipa kwa mwezi, wanaangalia ufanyaji wako wa kazi.
Performance yako yani.
Hivi mimi najiuliza kama nina massage spot, nawezaje nikafanya evaluation kwa mfanyakazi wangu?
Ndio.
Kwa sababu
Unapima idadi ya watu ambao wamewafanyia.
yani kwamba sasa idadi kwamba anafanya kwa ubora au anafanya kwa watu wengi. Maana unaweza ukafanya kwa watu wengi bila ubora.
Kwa watu wengi. Ni kwa watu wengi, na huwezi kupata watu wengi kama huna ubora. Na ubora ni pamoja pia na kitumbua na maziwa.
Au ule mteja anakuja anamuulizia tu kabisa bwana nataka fete anifanyie.
Fulani kwa sababu ya ubora wake.
Basi ujua basi fete ama. Maka najiuliza evaluation hapa ngumu, report anaandikaje hivi?
Namba zile. Sababu lazima uandike kwenye nini?
Kwenye nani
Kwenye rekodi yako uweke pale. Na masaji fulani kamfanyia masaji hivyo idadi. Kwa hiyo unaonekana mmoja wao anakuwa na watu wengi zaidi. Kwa hiyo yule analipwa zaidi mshahara wake na bonus kutokana na watu wengi aliowahudumia.
Watu wengi.
Lakini mshahara, yani mwanzo kabisa mshahara unakuwepo. Lakini mshahara unakuwepo kwa sababu lazima unegotiate unapoenda kufanya kazi.
Mshahara upo. Ndio.
Lakini ile sasa bonus inaongezeka kwa watu wangapi ambao wewe umewafanyia.
Ile ziada.
Na maana ngoja nikwambie, unajua sehemu hizi kuna mtu anajua kushika shika vizuri.
Ndio.
Kwa anajikuta anakuwa na wateja wengi, yani hata wanamsubiria yani, au wanaweka appointment kabisa, mimi namtaka Fatuma, mimi namtaka Joyce.
Ndio.
Kwa hiyo kuna katika wao kuna wale ambao watakuwa na wateja wengi mahodari wa kufanya massage.
Mahodari hao. Na pia wanakuwa na ofa nyingine nyingi zaidi.
Mbona umeng'ang'ania tu huko?
Umeona bana? Yaani hata ukiangalia uzoefu wake wa nyuma ni mzuri.
Ndio hapo unakuwa unahamasika.
Eh bana.
Uzoefu wa nyuma ni mzuri. Bana, tukajiuliza kama watu wa massage ni hivyo, vipi kuhusu watu wa saloon za wanaume? Juzi pia nilikuwa nauliza, jamani, mimi nataka kwenda saloon, nafanyaje na hii mambo ya corona?
Hata
Sasa upande wa barber shop changamoto iko vipi? Tuwasikilize.
Wanahofia kwamba wakija kwenye huduma kama hizi wanaweza wakapata moja labda maambukizi. Tuna vitu vya kujilinda kama tuna maji pale nje, wateja wakija wananawa, alafu tuna sanitizer hapo, tuna maski, na matokeo yake labda tutafunga sasa.
Da.
Kinachoendelea hapa labda ni baadaye kabisa, hii hali ikiwa hivi tutafunga.
Ni kufunga huduma.
Wateja walikuwepo wengi, sasa hivi ni kidogo wateja wamepungua kabisa.
Ndio.
Zamani kwa siku unaweza ukapata wateja hata wateja 20 lakini sasa hivi tunaungaunga.
Sasa mwenyewe wajionea kulivyotulia. Yaani hapa waga hapapo hivi. Waga kuna na watu sana. Kwa ndio hivyo. Hali imebadilika sana. Hofu ipo hata kwa wateja wenyewe, mteja anapokuja anakuwa ile, yaani kama anakunyanyapaa hivi.
Umeona? Ndio.
Kuna kuwa na nani kati ya kinyozi na mteja. Bwana umevaa nani au umeosha mikono hivyo. Kwa kuna kuwa na ugumu fulani katika kufanya kazi. Kuna na utata kidogo.
Okay.
Bana, yote
Bana.
Mwanzoni niliuliza pale kwamba kuna jamaa alienda mpaka sehemu ya masaji lakini akafika pale akawa hataki huduma.
corona hii.
Sasa alifuata nini? Alikwenda kuchukua namba. Njoo home.
Wallahi jahazi sijapata kuona.